Samaki. Fish love.
Unajua mwelekeo wa masomo yako unazidi kunifurahisha sana. Na time hii ukifanya vizuri nina zawadi yako.
Oh. Kweli madam?
Yeah. Kweli, niamini mimi.
Mimi nitafurahi sana kama ukifanya hivyo kweli. Na mimi nakuahidi kwamba sitowahi kukuangusha hata siku moja kwenye masomo.
Yeah, na katika wanafunzi wangu wote mimi nakuamini sana wewe. Na pia najua huwezi kuniangusha. Japokuwa unaniangushaga kitu kimoja tu.
Kitu gani tena?
Japo unaniangushaga kitu kimoja tu. Huo muonekano nywele zako. Huwaga sifurahishwi nao kabisa.
Madam, unajua kuhusiana na hizi nywele zangu, nahisi ni kwa sababu tu ya masuala ya sanaa. Unajua tukiachana na shule, mimi ni msanii wa muziki.
Sawa, sikatai. Ila jaribu kutengeneza mipaka ya shule na kwenye sanaa. Ukiingia shule basi ingia kama mwanafunzi. Ukienda kwenye sanaa zako basi nenda kama msanii.
Sawa madam. Nitajitahidi kutafuta muonekano ambao utakufanya wewe upendeze na mimi.
Sawa. Take care.
Shikamoo.
Marhaba.
Shikamoo.
Nyie mabinti. Nyie mabinti wazuri watanashati, lakini nyie mabinti wazuri sana. Yaani mmependeza sana wanangu.
Asante mama.
Ila mna kitu kimoja tu. Ila mnanuka shombo sana za samaki. Yaani harufu ni nzito.
Hapana mama, sio shombo. Wakati tunatoka asubuhi tulipaka marashi. Na muda wa kurudi tumepigwa sana na jua. Mimi nahisi kitakuwa ni harufu ya jasho. Kweli kabisa mama.
Hamna mama, mbona harufu yake ni ya kawaida tu.
Basi haya marashi haya yana harufu kali sana wanangu, ila mmependeza.
Lakini nikwambie kitu mama, umefanya vizuri sana.
Sababu mzazi yeyote anapoona mtoto kwa tofauti lazima amwambie. Ndio maana wahenga akasema mtoto mwenzako ni wa kwako.
Ni kweli wanangu, nimewapenda sana wanangu, mmependeza sana.
Asante.
Karibuni wanangu, jisikieni mko nyumbani wanangu eh?
Yaani mwenzani mapigo ya moyo yanaenda mbio. Mbona kama mama kafanana na mama yangu?
Hey, yaani hapo hapo kamdoli. Mwenyewe kule nyumbani kwangu mwalimu wangu anafanana na mama yake mimi. Yaani bado kidogo nimsalimie salamu za kwetu.
Mimi mwenyewe siku ya kwanza kuja nilipomuona huyu mama nilishtuka. Yaani nusu nimsalimie zile salamu za kule.
Alafu kweli hata mama mwenye nyumba yangu amefanana kweli na mama yake Lavu.
Ama kweli duniani wali wawili. Haya tuondokeni.
Bahari hunena kwa wanaosikia, chini ya maji kuna
Ba, afu nitaka nisahau mwanangu. Nimepata idea hapa, nina idea moja.
Idea gani hiyo ambayo umeipata wewe?
Nataka kule nyumbani niende nikachore michoro.
Mwanangu, hujaacha tabia yako.
Ah, kwani hujui talenti yangu ndugu yangu?
Kwani unataka kuchora dunia ikiwa nazama baharini?
Ah. Afu umenikumbusha kitu.
Chi,
Nipangilie.
Kumbuka wewe ni mtoto wa kike. Punguza basi hayo mambo yako ya kiume.
Oa, kwani shida nini? Shida kuongea, shida kutembea. Oa, kama ushanichoka niambie basi.
Hapana, sijakuchoka. Shida ongea yako na tembea yako. Na je, wazazi wako wakijua kuhusu hili watakuchukuliaje?
Sio akijua wazazi wenyewe wanaelewa kwamba mtoto wao nini? Mtikeli, si unajua zile.
Basi sawa.
Oya Anita, hivi kumbe ule chumba ndo unaishi pale?
Yaani sasa hivi kila nikipata idea kwenda kuchora michoro najikuta tu nachora michoro ya baharini baharini, mambo baharini baharini muda wote yani.
Alafu kuna kitu umenikumbusha.
Kitu gani?
Hivi wale mabinti watatu unawaelewa?
Mabinti wepi?
Ha, wale wageni.
Hapa umanne pene.
Eh,
Kudada jangu kusema dongo.
Ya, huko huko. Tuachane na hiyo. Mimi kwangu sioni kama wako sawa kabisa, kwa sababu nikija kuwaangalia siwaoni kama ni mabinti wa kawaida. Wana utofauti mkubwa sana katika miili yao, hata miondoko yao pia naiona sio ya kawaida.
Mimi mbona kwangu hapo sawa tu.
Ukiwaangalia kiundani zaidi, kuna kitu utagundua hakipo sawa kwa wale mabinti.
So bure, nahisi ushaanza kuwatamani.
Mimi mwenyewe nashangaa. Alafu kila nikiona moyo wangu naenda mbio. Toka waje darasani siku ya kwanza, huwa naota ndoto mbaya kuhusu wale wasichana. Yaani sijui hata wana nini.
Wewe tena kujifanya mama mchungaji. Kama vipi fungua kanisa lako nao unaombea watu tukuone.
Sio mama mchungaji, ila ipo siku tu utakuja kunielewa.
Baridi, tuachane na wao, tuendelee mtikasi yetu.
Ah, ndugu yangu, nisikufiche, ila kiukweli Na kiuhalisia wale mabinti sio mabinti wa kawaida hata kidogo. Yaani kuna hewa ya tofauti endapo nikikutana na wale mabinti naisikia. Kuna hali ambayo sio ya kawaida nikikutana na wale mabinti naihisi. Nakwambia hivi, wale mabinti sio wa kawaida. Nitafanya uchunguzi wangu kugundua wale mabinti ni wakina nani. See you tomorrow if God bless, you know.
Poa mzee, sinji macho.
Bahari hunena kwa wanaosikia.
Ni muda mrefu sasa tangu nimeondoka nyumbani, sijapata muda wa kuyaamuru maji. Sasa maji na kuamuru, nyanyuka.
Hello. Vipi?
Safi.
Inaonekana maji yanakupa utulivu sio wa kawaida.
Wakati mwingine mtu hupata amani pale anapohisi kama yupo nyumbani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kuwa upo nyumbani? La, sio mbaya. Unajua wewe ni mwanamke wa tofauti sana, na muonekano wako, vitu ambavyo umeweka mkononi hivyo, inaonyesha dhahiri kuwa upo nyumbani. Maji yanakutambua. Enjoy your day.